Ni mwendelezo wa habari za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania. Hii ni Tanfootball TV. Sakata la mshambuliaji mtoro wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube limechukua sura mpya baada ya mchezaji huyo raia wa Zimbabwe kuukana mkataba wa klabu hiyo ya Chamazi. Taarifa rasmi ndani ya klabu kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF zinasema Dube alipeleka malalamiko yake akisema mkataba wake na Azam FC utaisha mwishoni mwa msimu huu, nayo sio 2026 kama taarifa ya Azam FC ilivyosema awali. Kwenye taarifa ya Azam waliotoa kuhusu Dube kuomba kuvunja mkataba, walisema mkataba wao na mchezaji huyo utaisha mwaka 2026 na wanamuuza shilingi milioni 700, wakati yeye alishawaomba awarudishie milioni 500 walizompa wakati wa kusaini mkataba ili waachane kiroho safi. Dube alijiunga na Azam FC Agosti 2020 kwa mkataba wa miaka miwili hadi 22. Mwaka mmoja baadaye alisaini nyongeza mkataba hadi 2024. Huo ndio mkataba ambao Prince Dube anadai kuutambua, lakini Azam FC wanadai kwamba mwaka 2023 Dube alisaini tena mkataba hadi 2026. Huu ndio mkataba ambao nyota huyo anaukana. Ni baada tu ya kukataa kitita cha shilingi milioni 500 ambazo amewasilisha ili kuweza kuvunja mkataba na kuwa huru na kujiunga timu yoyote ile anayotaka kujiunga nayo, tofauti na zile ambazo zimewasilisha off Azam FC ambazo wao wanazitambua Simba Sports Club na Al Hilal wakiwa wanahitaji huduma ya nyota huyo. Lakini pia Dube kufika TFF ni kutaka kumalizana na Azam FC mapema kama lilivyokuwa sakata la Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Feitoto, ambapo wakati anaondoka Young Africans sakata lake lilibidi lifike TFF, wakashindwa kulimaliza mpaka pale mama alivyokuja kulimaliza. Na sasa Dube sijui nani atamsaidia kumaliza sakata lake, na sasa ameukana mkataba wa Azam FC ambao unadai kwamba mkataba wake unapaswa kuisha 2026 pale kwenye viunga vya Chamazi Complex, huku yeye akidai kwamba mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu 2024, kitu ambacho kimefanya aweze kununua akiona isiwe shida na kutoa shilingi milioni 500 ili aweze kuondoka akiwa huru na kujiunga na klabu anayohitaji. Lakini kama Dube ameukana mkataba ambao unaisha 2026, release clause ya pesa ya shilingi milioni 700 ya Azam FC ambayo wanaidai na yeye amekubali kutoa milioni 500, inatoka wapi? Msimu si unaelekea ukingoni kwa sasa. Kwa nini asisubiri kama ni 2024 ili aondoke huru akiwa kama mchezaji free? Kwa nini akubali kulipa shilingi milioni 500 ili aweze kupewa release clause kutoka Azam FC? Je, unadhani mwanamichezo hili sakata atashinda Azam FC, atashinda Prince Mpumelelo Dube ambaye kwa taarifa zinasema Young Africans wapo karibu zaidi kumalizana, kwa maana msimu ujao wanaamini atacheza pale Jangwani akiwa tayari amemalizana na Azam FC. Ni swala la muda tu, nani atakwenda kushinda kwenye hii game? Ni Azam au ni Prince Mpumelelo Dube au ni wananchi ambao watafanikiwa kupata saini yake akiwa anaonyesha mapenzi ya dhati kwenda kuitumikia klabu hiyo?